Popote pale ulipo, show yako ya taifa, show namba 1 kabisa nchini Tanzania. Tuko tayari sasa.
Kisofa.
HASHEEM IBWE, Ibrahimovic,
Yep. Ibrahimovic, Zlatan.
Joko, Ibra Kadabra. Leo kwenye Kisofa.
Yep.
Karibu mzee wangu. Ni furaha yangu mimi leo kuwa wewe hapa. Mara nyingi nakuona kwenye vipindi vya michezo, vya burudani hivi mara chache mno.
Yeah, a few times, japo mimi ni mdau mkubwa wa burudani. I've been there kwenye Bongo Movie, Bongo Flavor, kwenye fashion, mambo ya sinema kule sinema zetu kwenye mafilamu filamu, I've been there yani, lakini kadari ya Mungu unajua, unajitafuta kushoto kulia kushoto kulia, afu anakwambia we epuka hapa, lisha kijiji cho nyuma yako.
Majina ambayo nimekutajia mengi, yani hayo ulikuwa unayatumia. Ibrahimovic, Joko, na ulikuwa unapiga soka zuri sana.
Yote yeah.
Kama nitakuwa nakosea niweke sawa. Ushafika mpaka, yani ushafika mpaka Simba ya vijana ile. Ila hapa katikati sijui kawaje tu ukarogwa Hashim, ukapotea.
Nilogwa.
Ukaja kwenye utangazaji.
Sisi vijana wengi sio kulogwa. Hatulogwi. Sisi vijana wengi ni wachawi wa nafsi zetu wenyewe kwa sababu sisi ni wavivu. Kwanza kwa kuto kujitanabaisha, kujua kwamba unataka nini from the beginning, lakini pia ukishakuwa umeipata njia yako, hatutamani kutulia sehemu moja kwa sababu hatujui patakapotupeleka mjini ni wapi. So Joe Cole unikumbusha mbali kidogo. Mimi ni shabiki wa Chelsea ya England. Na wakati naanza kucheza mpira miaka mingi nyuma 2005, 2006, Keko Mwanga, nilikuwa nafanya mazoezi uwanja mmoja unaitwa MT Depot. Jezi sina. Nilikuwa sina jezi yani. Kwenda mazoezini lazima uwe na jezi. Lakini nina viatu vyangu vya riadha mama alivileta kutoka bandarini, vilikuwa na misumari mbele ile singe zile. So nikafungua zile, kikabaki flat, kwa hiyo mpira unapigwa unafanyaje?
Unakaa.
Unaenda bila tatizo. Bukta nayo juu nikawa na t-shirt fulani hivi ya blue ambayo nyuma yake sasa naanza mpira. Kwa hiyo nikajibrand namba 10 ya Chelsea by then, kwa sababu ni mfupi kama mimi, nikaandika jezi yangu nyuma Joe Cole. Jina la Zlatan Ibrahimovic lilikuja kwa sababu timu yetu ya hapo mtaani sasa inaitwa FC 11 Fighters. Mwalimu wetu mimi anaitwa Ahmad Makota aliniambia, mimi nilimwambia mimi ni winga. Baadaye akanitoa winga akaleta fullback kulia namba 2. Lakini muda unavyozidi kusogea akaniambia, wewe mvivu, cheza winga, unaenda kushambulia urudi kukaba. Na nikikuweka fullback unakaba uendi kushambulia. Na ikitokea umeenda kushambulia urudi kuja chini kukaba. Kwa hiyo bora nikuweke pale juu. Nikawekwa namba 9. Tulikuwa tunavaa jezi sasa za Barcelona, za wakati ule zilikuwa orange, kuna zile za pink. Mimi nikapewa jezi namba 9. Na mwalimu wetu sisi kukuita jina lako uwanjani Hashim hawezi. Ni Kadabra. Kwa hiyo Kadabra, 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 Zlatan ikawa.
Ikaenda. Mimi na marafiki zangu Derek, Kashasha, San, huwa tunakaa tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Wakati nawauliza wao pesa zao kubwa za kuhonga, nilibaki nimeshika tama. Mwingine anakuambia 10,000, mimi bwana nikizidi sana 20,000. Ila kuna binti moja anaitwa Sandra. Yeye ni mtoaji mzuri. Yaani yeye kukupa pesa sio swala dogo kwake.
So shida zake.
Wewe pesa yako kubwa kuwahi kuhonga ilikuwa ni kiasi gani?
Kwa wakati mmoja.
Yani kubwa kabisa, yani bwana da hii tena
Mshindo mmoja shai kutoa milioni 2.
wewe
Hapo na hapo.
unampa
Shatoa milioni 2.
haikukuma.
No. Unajua, they say ukiwa unatamani kuwa karibu ya mtu, Unatamani, unampenda mtu, ndo wakati ambao wazungu wanaimba "I'll even take a bullet for you", zile kwamba naweza nikachukua hata risasi kwa ajili yako, yani nianze mimi ije kwako. Kulea ama kumbembeleza mtu ambaye unampenda, of course ni vitu vya kawaida. Na hizo mbili mimi nimewahi kuonga kabla ya kuoa, ndoa yangu hii ya pili. Lakini nilivyoingia kwenye ndoa, mimi mke wangu natoa nyingi kwake peke yake, mshindo mmoja zinaweza zikawa zimelia 7, 10, kwa 7, 6, 5, 10 zinalia vizuri tu, alhamdulillah.
Oh. Wewe mashallah. Mimi nafahamu Hashim, wewe ni afisa habari ambaye unasemea timu ambayo imeshinda mechi 8 mfululizo.
Yeah.
Tofauti na sababu hiyo ambayo mimi nimekupa, unaweza kujitofautisha vipi na maafisa habari wengine?
Mimi ni afisa habari ambaye kwanza mi napenda mpira despite kwamba sikucheza kwa mafanikio kwenye ngazi zote ambazo niliwahi kujaribu, sababu miongoni mwa ndoto zangu zilikuwa ni kuja mchezaji mkubwa pengine Tanzania, na ndio maana niliwahi kufanya majaribio kwenye timu kadhaa kadhaa ikiwemo hiyo Simba ya Mwalimu Maka Mwalwisi 2008 2009 kama nakumbuka, uwanja wa Kinesi pale. Kwa hiyo ukiniambia tofauti yangu mimi na afisa habari mwingine yoyote, mimi ni Hashim, wao ni wao, na ndio maana huwa nacheza karata zangu vizuri sana. Mi siko kwenye kusemana. Ikifika muda wa kutaniana kuhusu football, tutataniana kuhusu football. Yaani mpira ni burudani kama burudani nyingine, mpira ni mazungumzo kama mazungumzo mengine. Tunaweza tukawa pengine tuna upinzani kwenye zile dakika 90 wakati mechi inaendelea, lakini tukitoka hapo tunakuwa kwenye mazingira mengine tofauti kabisa. Na ndio maana unaona tunacheza mechi dhidi ya Yanga, mi nitafuatana na afisa habari wa Simba labda Ahmed Ally. Tunacheza mechi na Simba, nitafuatana na afisa habari wa Yanga, lakini wao kwa wao na uhakika sio vitu ambavyo unaweza kuviona, yani afisa habari wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, eti Simba anacheza sijui na Al Ahly au Yanga anacheza sijui na DC Motema Pembe. Huwezi kuona hicho kitu. Mimi kwangu ni kitu ambacho nakiweza. Kwa sababu gani? Nimechukua mazingira ya kawaida ambayo nimekuwa maisha yangu ya kawaida nikaya inject kwenye profession yangu, na naamini kwamba inaweza kubadilisha kitu baadaye, hata ambao wanakuja waichukue kama ni somo. Isiwe sasa mpira wetu ni ngi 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 mpaka kwenye idara za habari. Mpira uwe ni mazungumzo na sehemu ya kutengeneza urafiki na kujifunza zaidi.
Kwa hapa Dar es Salaam, ukipaki gari yako sehemu gani unakuwa una hofu zaidi?
Nikipaki gari mimi sehemu yoyote ambayo sina mazoea ya kwenda, nikiacha gari yangu kama haijawa ya kuziba nje ya kazi yangu, siwezi kukaa hiyo sehemu comfortable. Imagine umeenda labda umekutana na mtu, unajua sisi tunakutana na watu wengi, kwa unakutana na mtu anakwambia, "Ah, Shem, vipi bwana, uko safi mdogo wangu eh? Basi tuingie hata hoteli tupate chai kidogo au tupate chakula cha mchana."
Unapaki.
Alafu unapaki. Ukipaki wakati ndo mnapata vitu namna gani vipi pale na mazungumzo hapa na pale, unatumiwa picha kutoka nyumbani. Ah, kazi njema bwana. Au hongera, mimi hapa ninapiga zangu dagaa kwa zako hoteli. Unafikiri unanielewa nikisema hivyo? Kwa hiyo kuna aina fulani ya mazingira including hayo. Mimi siwezi kuacha gari yangu loose hotelini, siwezi kuacha gari yangu loose mitaa ambayo sijazoea kwenda, sijui. Kuna hatari ya kuibiwa ama ya kuhisiwa vibaya. A na B ni majibu. Kwa hiyo the only comfortable place I have with my car nafikiri ni nyumbani kwangu, ofisini kwangu na maeneo ambayo ni ya wazi na nimezoea kwenda kwenye haya maeneo yanajulikana kwamba Hashim will be there.
Ujumbe wa namna gani huwa upendi kutumia kwenye simu yako? Yaani ukiona unakuwa unakereka zaidi.
Hi, mambo. What's that?
Unapenda mtu akikutumia hajieleze moja kwa moja.
Hey, habari za jioni Hashim. Mi fulani nilikuwa nafikiria kuhusu lile jambo fulani, kwa sababu unaweza kwa text hi nikakulinganisha na mtu mwingine ambaye alikuwa akituma text hiyo hiyo jana, tunasumbuana, alafu nikajua ni huyu amebadilisha namba, au mtu ambaye tumezoea kuzungumza vitu vingi labda vinahusu mishemishe, kazi na nini, then you just start with hi bila kitu kingine chochote. Me, I hate the hi text. Hi.
Sasa nikurudishe pale kwa Mwalimu Nuhu Jabir ambaye alikuwa ni baba yako mlezi.
Yeah.
Form 3 mzee wangu umerudia mara mbili kama nitakuwa sikosei.
Yeah. Yeah.
Baada ya hapo ukafanya shughuli ya ukondakta wa magari. Kwa mtu ambaye afahamu leo namuona Hashim Ibwe anapiga anazungumza akiwa kama afisa habari, hii historia yako ikoje? Kwa sababu nimeipata mbali sana.
Ni hadithi fulani ndefu, lakini let us cut it short.
Mm.
Mi ni mtu wa kwanza kwetu kwenye ukoo mzima kuwa mtangazaji wa television, kuonekana kwenye TV, lakini pia kufahamika.
Mm. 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 Mm.
Of course wako ndugu zetu wengine ambao wana majina makubwa ambao wamefanya kazi serikalini kwa mafanikio sana. Miongoni mwao yuko anafundisha, ni lecturer yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Dr.
Mm.
Kwame Ibwe.
Dr. Kamwe Ibe.
Dr.
Kwame Ibwe.
Kwame Ibwe, yes. Mzee wake ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi, wamefanikiwa sana serikalini na watu wengine wengi wengi, lakini ni zile profession ambazo tumezizoea: mhasibu, daktari, mwalimu, sio nani hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa wa kwanza kuingia kwenye huo mkumbo wa kuwa mtu wa kwanza kwenye familia kuonekana kwenye screen na hata mtaani nafikiri pale ilikokulia Keko Mwanga.
Mm. Mm.
By then ikatoa na watu wengine wengi wakaona this is possible, let's go.
Mm.
Kusoma kulikuwa ni hakukuwa kwa tabu sana, lakini nyakati, unajua kuna muda unakula unachopata sio unachokitaka.
Mm. Mm.
Mimi nimeanza form 1 2006 Al-Haramain Sekondari, na huyu ambaye unamtaja Mwalimu Nuhu Jabir alikuwa ni wakati ule alikuwa ni academic master pale, lakini anajuana na mzee wangu na babu yangu mzee Ibwe binafsi kutoka nyumbani, kwa sababu tunatoka wote sehemu moja Usangi Kilimanjaro.
Mm. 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 Mm.
Ni mtu ambaye ni mtu wa karibu wa familia. Sasa hivi ni mtu mkubwa nchini, ni katibu mkuu wa BAKWATA Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
Mm. Mashallah.
Kwa hiyo haikuwa shule ambayo ilikuwa ni ngumu sana au ilikuwa ni nyepesi sana, lakini kuna wakati ilifika mzee akakwama ada, alilipa ambayo inafaa kulipa, tukakwama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye anakuja kuipata, mitihani imeshaenda na ilikuwa ni wakati wa TAHOSA na nini, ikawa hamna namna, nirudie, na ni kwa fadhila yake mwenyewe Mwalimu Nuhu, nikaendelea nikasoma tena.
Mm. Mm.
Baada ya muda tukatoka Kikomwanga tukahamia, baada ya kumaliza kidato cha 4 tukatoka Kikomwanga tukahamia Mtoni Mtongani.
Mm. Mm.
By then sikuwa nimefaulu vizuri sana form 4. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia kwamba ni fani gani naweza nikasoma ili maisha yawe mepesi, kitu gani nataka kukifanya.
Mm.
Kwenye akili yangu na familia kwa ujumla walidhani pengine wanaweza kuwa na mhasibu kwenye familia.
Mm.
Lakini japo sipendi hesabu, mimi sipendi hesabu kabisa. Yaani hesabu hizi za kawaida hizi logarithm sijui nini sipendi.
Eh.
Hesabu za hela tunaweza kuzungumza. So tukahamia Mtoni Mtongani kujitafuta tafuta, nikaanza kujiunga kwenye vikundi vikundi vya sanaa vya hapa na pale.
Mm.
Nikapataga mshikaji mmoja tunakaa naye nyumba moja anaitwa Zizu.
Mm.
Alikuwa na goli lake la mitumba pale Karume.
Mm.
Alikuwa anauza viatu na nguo.
Mm.
Na mimi nikajipachika. Kwa siku ilikuwa si haba, nikirudi na shilingi 7,000 8,000 ya kwangu mwenyewe, nauli nimelipiwa, nimekula chakula cha bosi.
Mm.
Na kuna wakati mwingine nikajiongeza mwenyewe, nikachukua baadhi ya initiative kwamba wakati bosi anafungua goli lake na mimi nikawa nalenga pea zangu kadhaa za viatu nazileta pale pale kwenye goli.
Mm.
Kwa hiyo ukija priority kwanza nakuonyesha viatu vyangu kwanza kwa sababu nina goli, alafu baadaye tunaishi na vya bosi.
Vya kwako.
Nyakati zikaenda, ikaja biashara ikawa sio, na wakati huo tayari niko chuo DSJ.
Mm.
Ikawa bro akaniambia bwana, hapa unajua tumeambiwa tuhame na nini, tunaondoka. Sasa mimi naenda wapi? Nilivyorudi mtaani nikaendelea tena na mambo yangu ya sanaa, ndo nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Omari.
Mm.
Yeye alikuwa ni conductor wa daladala za Tandika.
Mm.
Tandika hizi, Tandika Kisemvule zinazoenda Kongowe kule, zingine mpaka Kariakoo.
Mm.
Yaani haeleweki ana gari gani. Akaniambia sikiliza, mimi na gari nimepata ya Kawe, Kawe Temeke ambayo inaishia Mtoni Mtongani.
Mm. Mm.
Tu tunaamsha nayo hii. Kwa hiyo mwanangu mimi nilikuwa na uhakika nikienda chuo asubuhi tayari nimeshasanya na 4,000 5,000 ya kwangu mwenyewe mfukoni. Jioni nikitoka chuo mimi naunga tena na chuma tunaamsha. Kwa hiyo ikawa ni mambo yangu.
Mm.
Lakini nyumbani hawajui kama ndo mchezo unaofanya.
Ndo biashara yako.
Yaani mzee anajua mimi nikitoka zangu alfajiri ile naamsha zangu tena Karume kama kawaida, nikitoka Karume naenda chuo, usiku nitarudi nyumbani.
Chuo.
Lakini haikuwa hivyo. Kuna muda ilibadilika, nikaingia kwenye kuwa conductor wa daladala na nini. So this time niko kwenye daladala, no, nilikuwa chuo. Baada ya kutoka kwenye daladala asubuhi, nikapigiwa simu na mtu akaniambia kuna audition inafanyika na Azam TV. Ilikuwa 2015 sasa. Kuna audition inafanyika na Azam TV. Tuna expect kufanya mchujo wa hivi na hivi ambao kutafuta mashabiki wa soka ambao wana vipaji. So mimi naamini unaweza kuwa ni mtangazaji mzuri sana.
Mm.
Unaweza kuachieve kitu hapo.
Mm.
Nikamwambia nitaenda. Gilbert Johannes anaitwa. By the way yuko pale UFM Radio kwetu. Siku ya audition mimi nimeamka saa 6.
Mchana nipigia simu, upo? Nikamwambia hey, nipo. Kwani ushaenda kwenye audition umerudi? Nikamwambia hapana. Nikatoka mimi kaenda kwenye audition eh.
Speed.
Nafika nakuta kuna watu kama wanane saba hivi wa mwisho, na mwitikio haukuwa mkubwa sana. Kumbe watu walishakuja mapema asubuhi. Kwa hiyo mimi nikajipa hope kwamba tuko saba nane hapa fresh, naishi nao hao. Nikaingia nikaweka mguu wangu kati, bwana unashabikia timu gani? Chelsea, hebu tuambie na hivi na hivi, show us what you got. Kafungua mimi kipindi cha watu nikakifunga, nikaweka habari, nikatoa. Wakaniambia tutakupigia. Then wakaja wakanichukua, shindano likaenda likafanyika, nikaingia kwenye nyumba, nikatoka, nikawa mshindi wa pili, nikapata nafasi ya kufanya field ya Azam TV. From there onwards that was my take off point. Lakini kuna hadithi nyingi ngumu ngumu hapo katikati ambazo ukizisema mtu ambaye anakuchukulia kama napaswa kujifunza kupitia Hashim anaweza akakata tamaa mapema.
Kwa hiyo ina maana una kamda fulani hivi kwenye media.
Definitely. Tangu 2015 mpaka leo 2023, miaka kama 8 hivi.
Si ndio? Sasa miaka 8 hivi kirefu cha FM ni nini?
Ki FM. FM. Oh really? No, that I don't recall.
Kuna kitu kile. Hiyo nimekuchapa sasa.
Hapo umeweza bigi.
Sasa Hashim, leo hii ukipata nafasi ya kumsimamia msanii wa Singeli, cha kwanza kabisa unaweza kumshauri nini?
Kwanza tubaki kwenye misingi ya Singeli. Tubaki kwenye njia zake. Singeli mimi kwanza, by the way mimi nasikiliza Singeli kwa sababu mimi kuna, unajua mtaani, sijui kama ni neno sawa sawa, mtaani wanasemaga watoto wa mbwa. Watoto wa mbwa ni wale ambao wamekuwa kwenye mazingira ya uswazi, maisha yao yani kila mtu anajua mwenyewe, lakini tunaenda. Ndio yale aliyosema Kontawa kwamba tulikula maharage sijui na bado tukabeba vyuma sijui nini, bado tukanyanyua nondo, sio?
Baba Nondo.
Mlo haueleweki lakini tunabeba vyuma, yani tupo tu fresh. Ndio sisi hapa watoto wa mbwa. Sisi tunapenda Singeli. So Singeli ina njia zake, ina ID yake, ina namna ambavyo imefanya Tanzania ifahamike kwa njia yake. So kwangu mimi nafikiri kitu cha kwanza ni kuishi kwenye misingi ya Singeli. Lakini kuna watu ambao wanaochukulia mziki wa Singeli kama mziki fulani hivi wa wahuni hivi, lakini ndo vibe yake. Yani ile vibe ya Singeli ndo ya wahuni. Kwa hiyo ili tuwatoe watu kwenye hiyo reli, ni wao wasanii sasa kuanza kukaa kwenye mazingira ambayo mtu anajua okay, akiwa kule anapiga jaramba lake anakuwa hivi, lakini asili yake ni hii hapa. Kuna namna tunaweza kubadilisha mtazamo wa watu juu ya Singeli, but hivyo ndio vitu vyangu viwili vya kwanza ambavyo tunaweza kuanza navyo.
Kwa miaka hivi karibuni wasanii wamekuwa wakitoa album, EP zinafanya vizuri kwenye all digital platform.
Definitely.
Album yako bora ni ipi wewe?
One and Only King.
Kipi ambacho kinakuvutia mule ndani?
Hit baada ya hit. Kila wimbo ni kama, kila wimbo unao, yani wimbo wa kwanza na wimbo wa pili ni kama unasikiliza album mbili tofauti. Tuko kwenye sequence moja, ni kama unasikiliza nyimbo tofauti kabisa. Album nyingi za wasanii wetu wengi, melody zinafanana, midundo ya nyimbo zao inafanana, aina yao ya uimbaji inafanana kwenye album nzima. Natamani ningekuwa naweza kuitaja hiyo album nikasema hii hapa kama ilivyo, lakini it would be a disrespect. Ni mziki mzuri ameimba hapo ndani, lakini sidhani kama ilikuwa tayari kufanya hiyo album mapema, na sio ya msanii mmoja wala wawili. Kwangu mimi kwenye One and Only King ilikuwa ni album nzuri sana, mahadhi tofauti kwenye kila wimbo, aina tofauti ya uimbaji. Kwa maoni yangu sasa binafsi, I take that kwa miaka 5 ijayo bado kuna watu kazi ya kufanya sana.
Utakubali upewe gharama kiasi gani uweze kutembea pekupeku kama mpoto kwa mwaka mzima?
Mzigo mezani, peku kwenye kila kitu.
Mwaka mzima, yani kuna shughuli zako mpira uwanjani ukienda Chamazi pale pekupeku. Sio umekuja hapo kwenye interview uko peku. Unakutana sio nani peku.
Tuanze na dola milioni 1.
No. Hashim.
Bilioni 2.32. Si nilikwambia mwanzo, mimi hesabu za kawaida sipendi, napenda hesabu za hela. Tuanze na dola milioni 1.
Kama kiasi gani umesema?
Bilioni 2.32 makadirio kutokana na dola ilivyo.
Mwaka mzima mzangu anapiga peku.
Kwa mwaka mzima mimi napekua kama kuku.
Nikikupa nafasi ya kunitajia watangazaji wako bora watatu wa kike, Unaweza kunitajia?
Tanzania ambao
Tanzania. Wanatangaza michezo tuseme.
wanatangaza michezo.
Yes.
Okay. Kwangu mimi best hot shot kwa watangazaji wa kike, wa kwanza ni Fatma Abdallah Chikawe.
Okay.
She's very good. Yani nadhani nimewahi kuona watangazaji wazuri na kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anafit kila sehemu, ni mtu ambaye ana research nzuri. Sio presenter tu, ni anchor. Ili uwe mtangazaji mzuri lazima uwe anchor. Anchor ni mtu ambaye anakijua anachokizungumza, anachokiuliza, atakachojibiwa na ana uwezo pia wa kukosoa kwa wakati mmoja. Presenter ni mtu ambaye ana feed kile kitu ambacho amepewa kiwasilishe.
Na producer wake.
Ni kama mtu ambaye anasoma press release kwamba kwa mujibu wa kilichotokea hapa tuna 1 2 3 4 5 itakuwa hivi. Lakini kwangu mimi Fatma Abdallah Chikawe ni full package, ni mwandaji mzuri, ni mtangazaji mzuri, ni ripota mzuri sana, ni package ambayo imekamilika. Namba 2 Tuno Hassan Shenkome.
Okay.
Very good. Bad news kwenye radio. Sijawahi kumuona kwenye TV, lakini kwenye radio ni mtu ambaye amenyooka sana. Na mtu wa tatu kwenye watangazaji bora wa michezo kwangu atakuwa Priska Kishamba wa Clouds.
Sawa, mimi nafikiri ni kushukuru kwanza kwa muda wako, asante kwa kuja. Lakini sasa siwezi kukuacha hivi hivi Hasheem. Tazama hii kamera.
Yep.
Lakini sasa nataka unitangazie mpira mechi kati ya Simba na Yanga. Lakini Simba inapata goli, Yanga pia inapata goli.
Aha.
Tupo dakika kama ya 60 hivi. Lakini kila timu lazima ipate goli hapa.
Okay.
Kamera yako ni hapa.
Sasa much better ni kwamba tayari kuna timu inaongoza. Tufanye nani anaongoza hapa?
Tuseme Yanga.
Yanga anaongoza.
Yanga anaongoza.
Haya. Young Africans moja kwa moja wanayo confidence ya hali ya juu, na ukijaribu kuangalia namna ambavyo wanacheza ni dhahiri ni timu ambayo inaongoza. Magoli ni 2-1, dakika ni ya 60. Mwamuzi Heri Sasi kutoka Dar es Salaam ameelekeza mpira upeleke upande wa Young Africans. Tayari amekwisha rusha Shomari Salum Kapombe katikati kwa Enoch Inonga Baka. Baka amewekwa chini, Fisto Kalala Mayele aliingia katikati kwenda kaharibu shughuli ile. Tizama namba ambavyo wanageuka haraka haraka sasa Young Africans, mpira umepelekwa chini upande wa pili tena anaingia katikati Pape Ousmane Sakho anaondoka na mpira ule kwenda kutafuta upande wa pili kule Clatous Chota Chama, through ball imemkuta Boko.
Kisofa